Kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya imeahirishwa tena leo Jumatatu Novemba 21, 2022 baada ya upande wa mashtaka kuieleza mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuwa hakimu aliyesikiliza shauri hilo Salome Mshasha yupo kwenye shughuli nyingine za kimahakama. Sabaya na wenzake wanne walifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Moshi kwa mara ya kwanza Juni Mosi 2022 wakikabiliwa na mashtaka saba ikiwemo uhujumu uchumi, ambapo leo Novemba 21 anatimiza siku 174 akiwa mahabusu. Septemba 6 mahakama hiyo iliwaachia huru washirika wanne wa Sabaya, Sylivester Nyegu, John Aweyo, Nathan Msuya na Antero Assey baada ya kukiri kutenda makosa ya uhujumu uchumi, ambapo mahakama iliwatia hatiani na kuamuru kulipa kila mmoja faini ya shilingi 50,000 na fidia ya shilingi 1 milioni kwa mwathirika wa tukio hilo ambaye ni Alex Swai. Leo Novemba 21, 2022, upande wa mashtaka ukiongozwa na Suzi Kimaro kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU aliieleza mahakama hiyo walikuwa tayari kuwasilisha nyaraka za kuipa nguvu mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo na hati ya kuruhusu shauri hilo liendelee. Leo upande wa mashtaka tulikuwa tayari kuwasilisha nyaraka za kuipa mamlaka mahakama hii kusikiliza kesi hii pamoja na hati ya kuruhusu shauri hili liendelee, lakini tumepata taarifa hakimu aliyesikiliza shauri hili hatasikiliza kwa kuwa yupo kwenye session nyingine, hivyo tunaomba tarehe nyingine ya kutajwa kesi hii, amesema. Hivyo wakili wa upande wa utetezi Helen Mahuna amesisitiza mahakama hiyo kufanya uharakishwaji wa kusikilizwa kwa wakati kesi hiyo, kwani mteja wao ni mgonjwa na anazidi kuteseka. Hata hivyo, hakimu mkazi wa mahakama hiyo Jennifer Edward alieleza upande wa mashtaka wameeleza hakimu aliyesikiliza kesi hiyo yupo kwenye shughuli nyingine, akaahirisha kesi hiyo mpaka Disemba 5, 2022.